Sekondari ndio kabisa anasema mimi siwezi kuja kuenda kwa mtu mzima huyu, yaani ananisumbua mtu mzima huyu, lakini anakusumbua mtu mzima ni mtoto wako. Wewe unaona mtu mzima, lakini serikali ndio inamtaka aje kuwa nguvu kazi baadaye. Sasa nguvu kazi zinapotea kwa sababu wazazi kwa mikono yao wenyewe wanaamua kunani. Kwa wakati fulani serikali inafanya kazi yake vizuri, lakini changamoto kubwa ni mwitikio wa wazazi. Wakuu wa mikoa wana kazi, wakuu wa wilaya wana kazi kweli, mpaka akienda mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya atoe agizo. Sasa tutaishi kwa maagizo kweli? Yaani hakuna mpango wa kuandaa familia mpaka maagizo ya serikali. Hiyo ndio changamoto kubwa. Niwaombe kwa kupitia vyombo vya habari, kwa kupitia hapa ITV, kwamba wazazi wabadilike, wakitaka wabadilike katika mifumo ya uchumi, waanze kubadilisha familia zao katika kufuatilia mienendo ya watoto wao ili waweze kutimiza wajibu wao kwa wakati. Tanzania ya kesho sio Tanzania ya leo. Tanzania ya kesho inayotegemea nguvu kazi za vijana hawa ambao leo tunaona watu wa kawaida ni wengi sana, lakini kesho ndio Tanzania ambayo Rais Magufuli anaijenga, ndio Tanzania ambayo Tanzania wote na wabunge wanaipigia kelele kwa ajili ya kufanya vizuri baadaye.
Umezungumzia swala la miundombinu na wabunge walizungumzia sana kwa hisia kwa miundombinu kwa namna gani ambavyo inasababisha kwamba wanafunzi wasifaulu vizuri. Lakini tukiangalia kwa mfano kule mkoani Dar es Salaam, maeneo ya Upanga, kuna shule moja kongwe ya serikali ambayo naihifadhi jina, tusitaje, tulinde heshima yake, lakini nahifadhi jina kwamba ukiangalia ratio darasani ya wanafunzi ni nzuri, walimu wapo, mazingira yanavutia, lakini miaka 3 iliyopita ikazua mtafaruku ndani ya nchi, ikawa katika 10 bora mbovu hapa nchini. Tatizo linakuja wapi kwa shule kama hizi?
Mimi nafikiri naifahamu hiyo shule na siwezi kuitaja. Ile shule mimi sisi tumeifanyia tafiti, ilikuwa ni walimu. Mimi nafikiri matokeo hayaji hivi hivi. Matokeo yanakuja na umoja wa mwalimu, umoja wa mwanafunzi, umoja wa wazazi. Hawa watu watatu ndio wanajenga, lakini kwa shule za serikali pamoja na umoja wa serikali, kwamba ukiwa frustrate walimu hautaweza kupata matokeo mazuri. Hamna watu muhimu sana, usiwatreat walimu kama wanafunzi. Walimu wana namna yao ya kuwatengeneza. Mwalimu hata ukashukuru tu ukaongea naye kama mtaalamu vizuri, anaweza akafanya kazi yako kubwa kuliko hata ulivyokuwa unategemea. Mimi nafikiri kwanza mazingira haya wayaangalie, ambayo nafikiri waishaambiwa, niliona waliambiwa. Moja ilikuwa ni maelewano kati ya viongozi wao na walimu wao. Kwa hiyo inavyotokana kwa inavyokuwa mwelewano mdogo, anayeumia ni mwanafunzi. Lakini la pili, inawezekana kabisa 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 hawakupanga mpango kazi wa shule ulikuwa unataka nini, kwa sababu shule lazima iwe na mpango kazi. Una wanafunzi wa aina gani, wana changamoto gani? Unaweza kuwa na wanafunzi kweli shule nzuri na kila kitu, lakini wanafunzi ulionao wana changamoto ya nidhamu, hawana nidhamu, hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa sababu mwalimu akiingia darasani wao wanatoka. Sasa labda hilo ndio lilikuwa limewakumba. Kati ya hizo changamoto saba ambazo tuliziona pale, mojawapo ilikuwa ni maelewano kati ya wao kwa wao, lakini changamoto ya wanafunzi wao kwenye nidhamu haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo ninaamini walichukua ile kama ni fursa kwao kujifunza, kwanza kwa kiongozi aliyokuwepo pale ambaye ni headmaster, kwamba anahitaji aishi vipi na wenzake, lakini vile vile kwa walimu vile vile ilikuwa ni fursa ya kujifunza kwamba malumbano yao hayakuweza kujenga tija zaidi yaliwaumiza Watanzania.
Mwalimu, ningependa kufahamu kitu kingine kwamba moja ya vitu ambavyo waheshimiwa wabunge wamezungumza bungeni kwa hisia sana ni wapungufu wa wafanyakazi katika kada ya afya na kada ya elimu. Tubakie kwenye kada ya elimu ambayo ni mdau mkubwa katika ile kada ya elimu. Hebu niambie, unadhani upungufu wa walimu nchini kwa namna gani unasababisha sekta ya elimu kufanya vibaya? Kwa sababu nakumbuka wakati nikisoma shule ya msingi Mwenge kwamba kulikuwa kuna wanafunzi ambao tunaingia labda saa 1 tunatoka saa 6, wengine wataingia saa 6 wataendelea mpaka saa 11.
Saa hizi kama nilivyosema tuna fursa. Watanzania wamekimbilia fursa ya kusoma elimu bure. Wakati unasoma wewe haikuwepo hiyo. Saa hizi wana fursa. Sehemu ambapo kulikuwa na walimu 40, wanafunzi 40, ukufahamu wamekuja walimu wanafunzi 600. Kuna shule imesajili wanafunzi 600. Wengine imesajili 800, wengine imesajili 400, wengine imesajili 500. Sasa ratio ya walimu haikuwa hivyo. Walimu walibaki vile. Na unazungumzia walimu wa art wamezidi mpaka sasa. Walimu wa sanaa wamezidi. Tunazungumzia walimu wa sayansi.
Tanzania walimu wa ati wana ongeza, yani wamezidi. Ndio maana sasa ibidi tuwatoe hata huku wakatusaidia hata kuboresha mfumo wa elimu ya msingi uwe vizuri. Umepata? Idadi imezidi kwenye walimu wa sanaa. Sasa wito ni nini? Wanafunzi wengi walikimbia kusomea masomo ya science. Sasa kama unakimbia kusoma masomo ya science, tutapata uhaba wa madaktari, tutapata uhaba wa maengineer, tutapata uhaba wa wahandisi, tutapata uhaba wa walimu wa masomo ya science. Maana masomo ya science, masomo ya physics, mathematics, masomo ya chemistry, wengi sana wapendi. Mimi nisomea masomo ya hesabu, tulikuwa wachache. Kwa hiyo unaona kwamba watu wanafanya utani wanavyoanza, asema mimi sipendi hesabu, lakini kumbe anaweka bomu kubwa baadaye kwa nchi. Kwa hiyo hesabu ndio inakuwa ina upungufu, physics, chemistry, hayo ndio wanaoumiza vichwa wa mawaziri saizi. Ukigonga kwa mawaziri, mgawanyo wa walimu wa sayansi mpaka wanapata tabu, kwa sababu wanamaliza walimu labda 200 wagawanye Tanzania nzima, kama hiyo itakuweje? Kwa hiyo tatizo sio serikali, tatizo wanaoenda kusomea waende wasomee masomo ya science kwa wingi, ndio litaondoka hili tatizo. Serikali hata ingetumia ubavu wa aina gani, lakini haiwezi mpaka ihamasishe hawa watoto wasome masomo ya sayansi kwa wingi. Na wafanyeje sasa? Maanake hawa watoto na wenyewe wahakikishe wanasoma masomo ya sayansi ili waweze kuweza kuondoa changamoto hii. Wasiposoma hivi, bado tutakuwa na fursa, tutakuwa na changamoto kubwa na haitakuwa fursa tena. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wataalamu wawashawishi sana hawa watoto wakimbilie sana masomo ya sayansi, na ndio maana serikali imeweka vipaumbele kwamba kipaumbele ni 1, 2, 3. Sasa nafikiri wasome vizuri sana dira ya taifa na dira ya nchi. Serikali inakwenda na dira. Kwa dira inasema tukimbize sana, kwa sababu tunajenga viwanda sasa, tunataka wanasayansi. Viwanda vitajengwa na watu wa sanaa, viwanda vitajengwa na watu wa sayansi, kwa sababu ndio watatakiwa wachanganye sabuni kule, ndio watatakiwa wachanganye madawa, ndio watatakiwa waende mafamasisti kwa sema nini huko, waende wakarekebishe mfumo wa kila kitu hiki unachokiona tulichokalia kuanzia nini ni science. Kwa hiyo tuwafundishe watoto kupenda masomo ya science, na ndio maana sasa huku chini tunahimiza sana watoto watoke kwa wingi ili tuweze kukabiliana na hili baada ya miaka 3, miaka 4, 5, kwa sababu tuna upungufu mkubwa sana wa wataalamu wa sayansi.
Elimu bure, mzazi ambweteka.
Ya elimu bure, mzazi amebweteka kwa maana ya amefurahia, sijui labda na penye kufurahia kuna aina nyingi. Maana tukisema mbweteka tuseme wazazi hawatimizi wajibu wao. Rais na serikali yake tunawapa hongera sana, wametimiza wajibu wao kama walivyotuahidi wa Tanzania, na tuwaombe, lakini tuwaombe tena serikali kupitia mawaziri hao wanaodili na serikali za mitaa watupe elimu kwa wazazi, ili wazazi waelewe kwamba wana jukumu la kutengeneza elimu, wasiache serikali.
Siku chache zijazo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itaweka bajeti mezani. Unategemea nini kuhusiana na hiyo bajeti ya Wizara ya Elimu?
Nategemea kwanza nategemea kwamba Waziri Ndalichako atatuletea mbadala wa haya wa hizi ambazo tunazungumza, kwa sababu yeye amejikita sana kwenye utaalamu, ufundishaji, si nini. TAMISEMI amejikita sana kwenye swala la miundombinu la nini, lakini swala la wataalamu la walimu la nini nafikiri ni la Profesa Ndalichako, waziri wetu wa elimu. Kwa hiyo tunaamini mategemeo makubwa ya wananchi, nikiwemo mimi mdau, nategemea kwamba baada ya kuwasilisha ile bajeti yake atakuwa amejikita sana katika changamoto ili kuendana na sera ya elimu, kuendana na fursa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuitoa. Ninaamini itaweza kujibu yale ambayo mahitaji au ndoto za Mheshimiwa Rais ambazo anaziota kwa ajili ya sisi wananchi wake.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017 imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu ni kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.